Nataka niwaambie, kutokana na dhuluma iliyoonekana na inayoendelea juu ya taifa hili la Tanzania, hakuna chochote ambacho kitafanyika huku mbele kiitwacho maendeleo ambacho raia na wananchi wa Tanzania watakifurahia. Hakuna. Naongea kama mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Ningependa ujumbe huu ambao ninakwenda kuongea sasa uwafikie viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huenda unaweza ukawakumbusha wajibu walionao juu ya Watanzania. Huenda unaweza ukawakumbusha jukumu walilonalo juu ya wananchi wa Tanzania. Kama mtu wa Mungu, napenda ni wakumbushe wanadamu wote, kwa sababu ninaongea na roho zenu, kwa sababu roho ya mwanadamu yoyote, awe katili, awe na roho mbaya kiasi gani, lakini roho yake asili yake ni Mungu. Na ninajua kwa msaada wa Mungu na kwa neema ya Mungu haya maneno yanaweza yakaenda yakapenya katika kirindi cha ndani cha moyo wake na akajua wajibu wake ulikuwa ni nini pale alipopewa dhamana ya kuwa kiongozi, ya kuwaongoza watu katika taifa hili la Tanzania. Maendeleo ya kwanza kabisa ambayo ndio msingi wa maendeleo yote ni usalama wa Mtanzania kuishi, uhakika wa Mtanzania kuishi ukiwa juu sana, ukiwa hauna wasiwasi au mashaka yoyote, ndiyo msingi wa kuelekea kwenye maendeleo makubwa ambayo yanapangwa kufanyika katika taifa la Tanzania. Lakini usalama na uhakika wa Mtanzania ukiwa kwenye mashaka kama ilivyo sasa, ukiwa hatarini kama ilivyo sasa, hakuna maendeleo yoyote yanayofanyika na yatakayofanyika huku mbele ambayo raia wa Tanzania atayafurahia. Hakuna kitu chochote ambacho raia wa Tanzania atakifurahia kitakachofanyika kiwe kizuri namna gani, kitakachofanyika huku mbele, kama usalama wa kuishi kwake uko hatarini. Hajui kama anaweza kafika kesho, hajui kama anaweza kamaliza masaa yaliyoko mbele yake. Ikiwa uhakika wa kuishi kwa Mtanzania uko hatarini, ikiwa usalama wa kuishi wa Mtanzania uko hatarini, hakuna maendeleo yoyote, hakuna mipango yoyote huku mbele inayopangwa kufanyika itakayomfurahisha Mtanzania huyu. Kwa nini nimeongea hivyo? Katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 12 na ule mstari wa 30 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama viongozi mliopewa dhamana ya kutuongoza wananchi, hamna uchungu juu ya watu wanaopotea, hamna uchungu juu ya maisha ya watu kwamba yako hatarini, mnatakiwa mfanye nini ili kunusuru maisha ya Watanzania yaliyoko hatarini. Nataka niwaambie, hakuna lolote mtakalolisema, hakuna lolote mtakalolifanya litaonekana la maana, kwa sababu kila mtu anakuwa na ugulia ndani yake na anakuwa anajiuliza maswali mengi sana kwamba kuna maana gani ya kuvipata vitu vyote hivi, maendeleo sijui ya nini ya nini, kununua vitu vyote hivi, ikiwa uhakika wa mimi kufika hata kesho haupo. Yote haya ambayo yatafanyika huku mbele, mwanadamu huyo hataona ya kwamba yana maana kwa sababu ya maisha yake. Lakini mwanadamu akihakikishiwa kuishi, akiuona usalama wa kuishi kwake kwamba ni uhakika, ndipo utakapoiona furaha na kicheko cha mwanadamu huyo katika lolote litakalokuwa likifanyika katika nchi. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu tu maisha, usalama wa mtu kuishi haupo katika taifa hili, upo matatani, upo hatarini. Mwanadamu yuko kwenye mashaka, yani anaanza kujipambania yeye, kujilinda. Vyombo vya ulinzi na usalama anaviona havina kazi tena, ana mashaka navyo tena. Ujue hakuna chochote kinachofanyika kitakachofanyika huku mbele tunakokwenda atakifurahia mwanadamu huyo. Hakuna ambacho atakifurahia. Hata wale ambao wamejizima data kana kwamba hawayaoni haya yote, mimi najua wamevurugwa tu, lakini huko mbele watakuja kuyakumbuka maneno haya na kujua kwamba kumbe maendeleo ya kwanza ilitakiwa uhakika wa mwanadamu kuishi, uhakika wa raia wa Tanzania kuishi ulitakiwa uzingatiwe sana kuliko maendeleo yoyote.